I cannot hype Gachagua. Number one, because Gachagua is one person who has been impeached totally. Na hawezi rudi tu mahali yoyote. Nasikia mnaanza kusema ati sijui Watenya, Sifuna, sijui whatever ako best fit for the position of presidency. Let me advise you, my dear friends. On matters presidency, mtu anaanza kukuzwa kutoka utotoni. Mtu anaangaliwanga vile anakuwa, wanaanza kumwambia huyu anaweza kuwa rais, huyu anaweza kuwa mtu mzuri kwa hii dunia. Tuanze kumlea mzuri. Lakini huyu ambaye amepata tu fame all of a sudden hapa juu ya kutolewa sijui SG. Hiyo ndio tunaitanga crowd for convenience. Amepata famous sababu ya kutolewa kama SG ya ODM because he went since then alikuwa anaenda against Raila's wish. Mnaanza kumwambia sasa hii ati sasa ni moto wa kuotea mbali. Bas, mimi kwa majina ni Clinton Omondi, mkaaji hapa Nairobi, lakini nyumbani ni Kisumu. Mimi nikianza, mimi ni mtu wa two term kwanza. Sijui wangapi watu wako hapa ni wa two term. Ni wangapi ni wa two term hapa? Wacha niwaingize kwa two term, sababu naona ni kama mmekataa kutumia akili kidogo. Number one, nimesikia mkianza kuongea mambo mengi hapa, kwanza kuhusu rais. Mmeanza na Ol Kalou, labda niwajibu kidogo. Ol Kalou haikuwa ni Kipchirchir Arap Waweru. Ilikuwa ni Kipchirchir, ilikuwa ni Waweru versus Kamau. Kikuyu wenzao walikuwa wanapigana huko. Haikuwa ni battle for supremacy. Nilikuwa ni by election ya kuchukua ule ambaye atarithi ule aliyekufa. Isikuwe ni kama mnaichukulia ni kama sasa mnaihype Gachagua sana because amewin Ol Kalou by election. Kitu lazima tuelewane ni kuwa by election iko ama any election ambayo inakuja iko na options tatu peke yake. No, iko na options mbili. Number one, it's either you win or you lose. Being that Muchina hakuwin, then it's automatically ali lose. Hiyo ni two of the results ambazo zinatokea kwa election. And it's for that reason that huwezi sema ati because sasa huyo mwingine sijui anaitwa Ngotho ama sijui nani aliwin, mkaanza kuihype sasa Gachagua ni mtu mwingine maana sana. No, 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 no. Mimi siwezi, I cannot hype Gachagua. Number one, because Gachagua is one person who has been impeached totally. Na hawezi rudi tu mahali yoyote. So as much as you are hyping him, lakini it is for a fact that hawezi simama rais sahi kwa hii nchi. Number two, nasikia mnaanza kusema ati sijui Watenya, Sifuna, sijui whatever ako best fit for the position of presidency. Let me advise you, my dear friends. On matters presidency, mtu anaanza kukuzwa kutoka utotoni. Mtu anaangaliwanga vile anakuwa, wanaanza kumwambia huyu anaweza kuwa rais, huyu anaweza kuwa mtu mzuri kwa hii dunia. Tuanze kumlea mzuri. Lakini huyu ambaye amepata tu fame all of a sudden hapa juu ya kutolewa sijui SG. Hiyo ndio tunaitanga crowd for convenience. Amepata famous sababu ya kutolewa kama SG ya ODM because he went since then alikuwa anaenda against Raila's wish. Mnaanza kumwambia sasa hii ati sasa ni moto wa kuotea mbali. My dear friend, let me tell you, presidency si kitu ya kuchezea. Si hizi online hypes ambazo mnaona hapa mnaambiwa ati oh, umetosha, simama president, sijui nini nini. My friend, presidency ni kitu ambayo inachukuanga mtu muda kukaa pale. It's all about strategy. It's all about ideologies ambazo uko nazo. It's all about the plans that you have for the people of Kenya. Wachana hizi online hypes ambazo mnaona hapa kwa mtandao. Wachana hizi crowd for convenience ambao mnaona hapa watu wa Masangwenya wanapewa shilingi 500, 200 hapa. Wanaanza kusema we tosha. Hakuna kitu kama hiyo. Ukitaka kujua vizuri, angalia vile Rais William Ruto alianza ndiye akuwe president. Alianza kutoka chini. Hakuwa na hizi online hypes, hakuwa na hizi crowd for convenience ambazo mnaona sasa hii. Ni mtu alianza kutoka chini, anakuja tu pole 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 pole. Na ndio maana ulisikia hata akiambia Jirongo, mimi unanionea wivu sababu mimi najua kupenya mambo zangu. Yeye ni mtu akiwa nyuma yako anajua tu vile anapenya penya na wewe. Wewe ukienda left anaenda right. Ukienda right anaenda left yako. So these are very very person mwenye amekuwa very much genius on matters leadership. Na hiyo kitu si ati ni kitu ya kuchukulia tu hapo, unakuja tu hapo unaanza kusema mimi nataka president, unapewa. Na ndakupea. Wachana hao maGen Z ambao unakudanganya kwa online hapa, Ati umetosha kuwa president. These people hawana kadi wengi wao. It is for a fact Gen Z hawana kadi, na ukitaka kujua Gen Z wengi hawana kadi, enda Ol Kalou. Uliona watu wengi ngapi walikuwa Gen Z pale wamepanga laini? Ni wangapi ulikuwa unaona wanasindikizwa tu na ma wheelchair na wengine wanashikwa mkono waende wapige kura? Hao walikuwa Gen Z. So sometimes it is a matter of being factual. Na tuseme kweli, au maGen Z ambao wanatu hype, wana hype akina Sifuna hapa, hao Gen Z waendage kupanga kura. These are the same same people that are used as goons. Hiyo wakati watu wanapanga laini au umepewa 500 kuenda kusambaratisha hao ambao wamepanga laini hapa. These are the same same people wanakudanganya sasa kwenye mtandao watu umetosha kuwa president. Lakini ikifika ile siku ambayo watu wamepiga foleni, wanataka kupiga kura kwa ule mpendwa wao, unakuja unaanza kuwapiga na rungu because umepewa 500. So hatuwezi hype Sifuna sana na hawa vijana tunawaita Gen Z. Hatuwezi. Ungeniambia mashosho na whatever wamekaa pale mahali wakasema bas let me endorse nani Sifuna, ingeeleweka yenyewe there is something that is ongoing, there is plan that is being planned somewhere. Lakini hawa wengine wanatuambia hapa hakuna kitu kama hiyo. Number 3, nasikia mnaongelea mambo na sijui amepeleka sijui pesa ngapi huko. Let me tell you, it is for a fact hakuna government ambayo iko in place ambayo hawezi taka kukuwa na wafuasi wengi on matters of member of parliament, because our member of parliament ndio wanaenda pale kwa parliament ku execute mandate yao, ku make sure that the bills ambazo zimepelekwa pale zifanye nini, ziende. Hii ilikuwa tu ni one of the ways ambao walikuwa wanajaribu kulure wale watu ili wampee kura kama mtu wao, lakini because those people had their own ways za kupiga kura, huwezi sema sasa unaanza kupigia Gachagua kifua ati sababu sasa yeye ni mtu wa maana. No, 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 no. Hatuwezi fanya kitu kama hiyo. Mimi on matters presidency na akiangalianga the United Opposition wote wanne ama sijui ni wangapi, I don't see anybody fit for the job and I don't see anybody ready for the job. Sometimes lazima tukue factual. Wewe ukiangalia Gachagua is totally out of the race, hawezi simama tena. Ukiangalia Kalonzo ni mtu mwingine anakaa kama ile umbwa, ukimpigia hivi ameenda. Ako na jasiri, lakini ukimpigia mguu hivi ametoroka. Ha? Ukiangalia Watenya is the first time anataka kuangania hii kitu. It is not very much automatic that atawin. Huwezi muhype hivyo. Ha? Natembeya ameamua ku maintain position yake ya governor wa Trans Nzoia. Unakuja kwa nani sasa? Matiang'i. Matiang'i mwenyewe hata hana home ground base. Sasa unataka kumwambia anataka kwenda kuwa president wa nani? As much as he's very workaholic, he can make a good manager. But now ako na ground wapi? You know, sometimes ukitaka kuwa president pia wanaangalianga home base yako. Wewe uko na wafuasi wangapi kutoka kwako? Because tukianza kukaa na wale ma core principles, tunaanza kujiuliza maswali moja. Wewe unataka kuwa president, uko na wangapi kwanza kwa home yako? Ground yako unasema uko na wafuasi wangapi? Because huwezi niambia out of the whole area ambao unatoka, the region ambao unatoka, huko na watu labda 200,000 ambao wanakusupport because wameamini wewe uko sawa. The entire region sasa wameenda kwa Ruto because I'm pretty sure the entire region is behind Ruto. Ukitaka kujua Jihanda, yule ni mtu ambaye ako very much smart on matters mobilization. Ukiangalia Simba Arati, yule ni waya ya umeme. Usimwangalie hapa sijui amedanganywa nini. Ule ni waya ya umeme. Akisema anaenda Kisii mzima kuchukua watu anapeleka, anapeleka. Alianza na hapa Dagoretti, uliona vile alikuwa. Simba Arati si mtu wa kupigiwa kelele hapo na sijui unasema nini. Simba Arati is very workaholic and is always very smart. Ukiliangalia Osoro, Osoro is always very smart on matters mobilization. So mimi najaribu kuangalia, umechukua Morara ameenda kuchukua online na kuchukua picha ya kuanza kumonitor CDF fund vile zimetumika, ati ndio atapea na Matiang'i kura. My dear friend, sometimes let us be factual. Matiang'i ako very smart, very workaholic, can make a good manager, but please spare us, my friend. Hawezi kuwa hiki tu. Huwezi. Because I'm pretty sure the much that you can attain in your region is probably 300,000 votes. Hakuwezi enda beyond hapo. So hapo tume automatically tumetoa Matiang'i hapo kwa the race. Nani anabaki kwa hiyo race mkiangalia if not Ruto? Let us be factual, my dear friends. Let us be factual. Number three, ama the last option, sasa mimi nikiangalia hapa Kenya has become a construction site. Mimi nikitembea kila mahali naona kila kitu inajengwa. Kuna hii viaduct ambayo inajengwa hapa. Wewe unatembeanga hapa Kenyatta Avenue, unaionanga inajengwa ama haijengwi? Imejengwa. Kenya has become a construction site. Ukiangalia sijui ukienda wapi.
Ukielekea Talanta pale stadium, unaona kila mahali inawekwa cabros. As much as they launch hiyo inaitwa Junction Mall. Lakini hata sasa hii ukiendelea bado kuna footpath ambayo inatengenezwa. Ukienda sijui wapi on Westlands hapo karibu na Brooks, kila mahali inajengwa. Mimi sasa nimetoka juzi home nikitoka Kisumu. And for those people who are from Kisumu and the other side of the region, mnaweza, you can bear me witness. Ukipita hiyo barabara, all sides of the road inafanywa ujenzi. Huku inapigwa barabara, huku inapigwa barabara. Wewe ndio unataka kuja sasa hivi because Kikuyu alishatengenezewa hii Thika Road yake, anaanza toka nyumbani anakuja kazi Nairobi, na akitoka jioni anarudi kwake Murang'a, anaanza kufanya kazi, analala huko. Sisi hapa we are taking as much as 12 good hours kutoka hapa mpaka Kisumu. Alafu unatuambia to support the government ambayo anataka kutupanulia hiyo barabara tusikuwe na jam on festive seasons. My dear friend, sisi si wajinga. And let me tell you, or rather let me advise you as well. You cannot entice us. You cannot persuade us in any way whatsoever tuingie kwa one term brigade. Sisi Wajaluo, sisi ndio tunajuanga ile ubaya wa kuumia on matters losing election. We Luos ndio tunajuanga ile ubaya zaidi on matters demonstration tukishanyang'anywa kura. How many times have Raila won the election? Lakini majamaa ikataa kutangazwa. Na hata yeye mwenyewe alisema bado akiwa uhai, akiwa pale Machakos, alisema vizuri sana. I've won several times, but mimi kutangazwa ndio sijatangazwa. And it's for a fact. Raila have won several times. Ni kutangaza tu hajatangazwa kwa hiyo muda yote. So sasa hiyo huwezi tuambia just because we want to support the working government, wanataka kutuambia hapana, sisi ni wajinga tumeahidiwa vitu mingi. No, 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 no. Hatuwezi ingia kwa hiyo box yako and mark you, wewe kaa tu kwa hiyo one term brigade yako because tumeamua, tumeona kama wewe umekuwa sangwenya, it is fine because at long last everybody is after their own stomach. Wewe utaanza utapewa ile kidogo yako kule, utaimba one term yako, eventually utaenda kulala. Lakini sisi kwa ile mambo ambayo tumefanyiwa pale, mimi nikiangalia Rironi Mau Summit Road, nikienda nyumbani nasema Ruto two term. Mimi sasa nikienda on my way to Kilimani, naona viaduct imejengwa pale, ina ease movement ya traffic, nasema Ruto two term. Mimi sasa nikienda Talanta Stadium ambayo nataka ku host AFCON, naona Talanta Stadium iko pale, kila mahali imejengwa barabara. Mimi nasema Ruto two term. Wewe unataka kuniambia niingie kwa one term yako just because wewe ulishajengewa Thika Road yako, unaona watu wengine hawafai kufanyiwa nini infrastructure development. Hatuwezi ingia kwa hiyo box, my dear friend. So let me also advise you, please spare us. Sisi tumekuwa kwa hiyo shida ya maandamano kwa muda yote. Sisi ndio tunajua uchungu wa kunyang'anywa kura. Sisi ndio tunajua uchungu wa kutotangazwa mtu wetu ambaye ameshinda. So this time round tumesema hatuwezi peleka vote yetu tena nje tena ipotee, as much as we are now used to kupoteza kura zetu. This time round tumeamua kwa kauli moja, kura zetu zote zinaingizwa kwa basket moja, ndio hata sisi tukisikia ile utamu wa government, wacha sisi pia tuisikie tukiwa ndani hapo. Hatuwezi kuwa persuaded na hao watu wengine ambao walishafanyiwa yao. Sasa hii Gachagua, uliona Kibaki akikufa alitolewa mochari, alifikishwa kwake sijui Nyeri via this road hapa hapa, unaona hapa alipelekwa na Thika Road alijenga. Wewe niambie, mbona Raila hakupelekwa na hiyo barabara mpaka kwake Bondo? Sababu hiyo barabara inakaa hivi, yeah? Na Raila akienda kwake anaenda na convoy. The same same Kibaki when he died, he went to his own place with a convoy. Hiyo barabara ukipeleka convoy, hiyo magari mengine yanakuja Nairobi watapitia wapi? Niambie. Ndio sometimes lazima tusemezane ukweli. Sisi Wajaluo tumeona ile umuhimu ambao Ruto amefanya. It is for a fact that hatuwezi peleka vote yetu mahali. Nimeona mzee mwingine ambaye amekuja anataka kuniambia Ruto hajai msaidia. At that age ambao umetoka na mpaka na nywele nyeupe, unataka Ruto akusaidie nini kama haungeweza kujisaidia wewe mwenyewe ukiwa mdogo, unatoka kama wewe bado ni kijana. Sasa kwanza wewe umekuwa mzee hata huwezi pewa kazi yote. Enda nyumbani, lima shamba yako pale ujilee. Hapana tegemea Ruto sasa akupee kazi. Wale ambao unafaa Ruto wapewe kazi ni hao ambao naona hapa wadogo wadogo. Wewe umekuwa mzee bwana, mpaka meno imetoka yote, unataka kutuambia Ruto hajakupea kazi, unataka akupea aje? Kama Kalonzo alikuwa hapo over 50 years na hakukupea, huyu ndio anataka akupea ukiwa na hiyo miaka yote. Sometimes my dear friend, ukuwe na watu wa very, very much factual. Huh? Hii mambo mengine mnatuambia hapa, sisi hatuwezi kubali hiyo mambo yako. Uliza hiyo swali yako.
Sikia Wajaluo wengine wanasema watavote kwa Ruto ndio Punish Kikuyu tribe. Kuna Wajaluo nimesikia wakisema hivyo. Sasa ndio nauliza, wakivote au hivyo itawa benefit?
Let me tell you, kila mtu ako na reasoning capacity yake. Kila mtu ako na haki because we are in a democratic space. Everybody is entitled kusema ile kitu ambayo ana feel inamfaa yeye. But it's for a fact we are only after Ruto because of development ambayo sisi tunaona tunafanyiwa. We are not there because tunataka kufanyia watu wengine, ni kama tunataka kufanya nini? Kulipisha kisasi. Hapana, sisi hatuko hapo. Sisi hatuko hapo totally. Let me tell you, my dear friend, kama tungekuwa hapo, then if it means punishing other communities, basi hao Kikuyu basi wametupunish ya kutosha. Because all along Raila amekuwa akiwin lakini hajawahi kutangazwa. Kibaki hapa 2007 uliona hakuwin, alienda kutangazwa wapi? Kama unajua. Alienda kutangazwa, mbona hakutangazwa hapa? Because hakutaka sisi tukue pale. Huh? It is for that reason sisi tunasema this time round hatuwezi peleka vote yetu mahali. Wacha tuiweke pale kwa kikapu moja ambao watu wengine wakikula hiyo umuhimu ya vote yao, sisi pia tukue moja wao. This time hatuendi nje. It is for that fact, hatuendi nje. Sasa wewe kaa tu jueni Kikuyu unatoka hapa Murang'a unakuingianga town na gari yako. Ukitaka kutoka jioni unatoka as early as 4, unaenda pale unafika 5 kwenu, unalala kwako, kesho tena unaamuka unakuja town. Sisi hatuwezi fanya hiyo because hatuna njia ya kutupeleka. Njia tuko nao ni kidogo hivi nyembamba. Gari ikienda hata ingine inaweza overlap, not unless give way kwanza. This time round tunataka kupewa barabara hata sisi tukitoka hapa, mimi najua probably in the next 2 months mimi nakuwa na gari yangu. Natoka hapa naenda nyumbani, natoka nyumbani nakuja Nairobi. Anytime na fail. Lakini si ati nakaa pale, nakaa kwa jam over 12 good hours, alafu niambie because Ruto ameinitiate hiyo barabara nisimsupport. Ati because mimi sitaki barabara. It is only for a fool who cannot change his mind. It is only for a fool mwenye hawezi taka kujengewa barabara ya kuenda kwao. Kama Kalonzo alikuwa pale wa 50 years na hakujenga ya kwenda Tseikuru kwake, sisi tukitaka kujengewa ya kwenda huko Kisumu ni shida gani tuko nayo sisi? Why don't we give him hand? Afanye kazi yake atumalizie. As much as tunasemanga and every person that ako very successful in life, there must be somebody ambaye ana sabotage mambo yake. It is also for a fact that the government of William Samoei Ruto is running smoothly. But lazima pia tuseme kuna wengine pia labda wanamchallenge hapo nyuma. It is for that fact hatuwezi sema Ngoja bwana, wewe utakuwa na wakati wako.
Swali lingine.
No, ngoja. Mimi nilikuwa nawaambia it is for that fact hatuwezi sema because wewe sasa uko na mambo yako hatuwezi support Ruto. Hapana. Sisi we are very clear in our minds. We are very well informed that come 2027 we shall give Ruto second term. Wewe ukienda na hiyo one term yako, it is fine. But mark you, get it from me today. The only person that naona iko anaweza shindana na Ruto kidogo nikijaribu kuangalia ni Matiang'i. And probably atapata only 200 vote. Matiang'i since then hajai kuwa in any elective position. Sasa hii ndio unataka kuniambia anataka kuwa president kupitia wapi? Na kama hajai kuwa hata kiongozi ambaye ameelectiwa. All along Matiang'i anakuanga nominated. Kuja tumekuchukua kwa position of CS. Kuja tumekuchukua kwa position sijui ya nini. Ni wapi umewahi watu wamepiga foleni kuchagua huyo Matiang'i anataka kuniambia anataka kuwa elected for the president? Presidency si kitu ya kuamkia asubuhi na unasaa kusema kama vile Sifuna anasema anaamka asubuhi anataka kuwa president. Nothing like that. Wewe usidanganywe na online hype. Usidanganywe na crowd for convenience. Hii hakuna mahali inaenda. Itakufa asubuhi. Ndio maana ulisikia jana Ruto akisema akiwa na watu wa Kiminini hapo. Aliwaambia mimi ndio fundi wa hiyo siasa. As much as mnapiga mdomo nilishindwa ukalkalao. Mimi ndio fundi. Relax, my dear friend, relax. There comes a time 2027 ambayo fundi wa siasa, the chess master himself, atatokelezea, atachukua ile koti yake ya ofisi aweke pale, akuje kwa uwanja, aonana na hiyo Matiang'i, anaona hiyo Gachagua, anaona na huyo Kalonzo wako, anaona hiyo Watenya Sifuna yako. Utaona mahali hakuna wanaenda hapa. Wewe uliza swali yako.
Sasa tuseme kwako wewe
Si tusiseme, wewe uliza swali.
Ukiangalia tu ground vile iko, uko tu sure nini anaweza pita Ruto kweli?
Let me tell you. Ndio maana unasikia mimi na insist hapa. Avoid crowd for convenience. Avoid online hypes ambazo unaona hapa. Ingia kwa ground.
Online, si online, Angalia sasa Kenya vile sasa kuko.
Huwezi ona, wewe unaona wewe uko sasa uko Kisumu. Unasema unaangalia Kenya au unaiona aje?
Si unaona sasa tuseme unaangalia tu vile Kenya inaenda, vile hii maandamano ya Gen Z vile ilikuwa. Sasa tuseme sasa almost 3/4% ni kama tu inasema one term.
As much as Gen Z waliandamana, which is fine because they wanted their voice to be heard, it is fine. But mark you, on the process ya wao kuandamana, kuna masangwenya waliingilia kati. Ni ukweli si ukweli?
Kweli lazima tu.
Masangwenya waliingilia kati ndio wakapewa mpaka pesa wa kuenda huko mahali walikuwa wanaenda. Hawakuwaende huko. These people were demonstrating na demonstration yao ilikuwa ishi hapa town. Suddenly, all of a sudden, unasikia wamesema tunaandamana tunaenda wapi? State House. Tunaandamana tunaenda sijui wapi? Parliament. Hii kitu ni masangwenya walikuja wakaingilia because walikuwa wanataka interest yao ndio isikike. Since when wewe kama uko na akili mzuri, mimi ni deputy wako, wewe ni rais. Since when mimi naweza ita press conference na wewe pia uite press conference? Are we not one? Ni akili gani unatumia? Mimi ni rais, wewe ni rais, mimi ni deputy wako. Wewe umeita press saa 10, mimi naita press saa 11. Uko na intention gani na sisi ni kitu moja? Kama si ugeuzi wa kupindua serikali walikuwa wanataka. It is common sense. Ni kile inaeleweka. Kama mko kwa government, you work as a team. The highest office akiita press conference, hao wengine hawafai kuita. Unataka kuambia nini? Unataka kuambia nini? Alafu unaenda pale unadanganya ati I'm very sorry. Alikuwa anawaita ni my sons and daughters. Ati I beseech you. Cease off. Msiende tena maandamano. Stupid. You are the highest, you are the superior. Wewe ndio unafaa kuwa na hiyo kwa sauti. Ni kama kwa boma. Wewe niambia because wewe ni mwanaume ati bibi yako sasa ndiye anakucontrol. Unajua president na deputy wake ni kama bibi na bwana kwa nyumba. Bwana ndio the head, bibi anafuata hapo wa pili. Wewe niambia because bwana ameacha watoto wakae nao kando, mama pia ukishamaliza na watoto, mama pia anawaleta watoto wake na anakaa nao kando hapa. Hata anataka kuambia baba yenu anadanganya. Baba yenu hakuwalipia fee, baba yenu hawapeangi chakula, baba yenu hawavalishangi manguo, ni mimi nafanyanga peke yangu. Ila hali wewe kila usiku ukikuja wewe ukiwa na mama yako kwa kitanda ama bibi yako kwa kitanda, unamwambia chukua 1000 kesho pelekea kijana shule. Chukua hii pesa enda nunua breakfast. Sababu watoto waoni haijamaanisha because at you are not caring. No. Sometimes lazima tukue watu wana reason enough. Gachagua since then amekuwa na self interest. Ndio maana alikuwa anataka ku overturn the government. Na sisi tunawaambia, my dear friends, spare us this time down. We are not going to be intimidated. We are not going to be enticed. We are not going to be coerced. We are not going to be threatened. We know where we are going to vote. We know where we belong. Na hapo ndo tutakuwa mpaka siku ya mwisho. Lastly, mimi nasikia mnaanza kupiga hapa ati CS Mbadi sijui amefanya nini, ameahidiwa nini. Hakuna mtu, it is for a fact, na huyo mtu alikuwa anasema yeye akuja hapa tuulizane naye swali. Hakuna mtu rais amesema ama ametoka hapa akaenda Luo Nyanza akainua mkono wa John Mbadi akamwambia baada ya mimi ni wewe. Sometimes tukidanganya, let's reason, ama wacha tudanganye na ukweli ingine kidogo ndani yake. Usiseme tu kila kitu kufurahisha crowd. Hapana. Hatuwezi kubali hiyo. John Mbadi peke yake ameenda pale Luo Nyanza akasema, mimi nilivyojiona, ninavyojiona, ninavyojiangalia vizuri, mimi naona nimetosha hii kitu. Baada ya Ruto 2027 will support Ruto unanimously. But 2032 baada ya yeye kutoka, mimi najiona nimetosha, nitaingia debeni, mnipigie kura. And the entire Luo community endorsed him. Hakuna mtu alimbeba mkono. Huyo mwingine anakuja tudanganya hapa, huyo Kisii, hata yeye mwenyewe najua hawezi chagua Matiang'i yake because hakuna mahali Matiang'i yake anaenda. Anakuja hapa anatudanganya kwa media ati aende pale, ati Ruto ameenda pale kudanganya kila mtu ati unatosha. Since when wewe umekuwa kwa media kila wakati unaonanga una follow siasa? Since when Ruto ametoka hapa akaenda Mombasa na akaambia Joe ati baada ya mimi ni wewe? Let us be factual. Since when? Since when Ruto ameenda hapo Central akaambia nani huyu Kimani Ichung'wah ati baada ya mimi ni wewe? Since when huyo the same same Ruto ambao mnamuongelea hapa ameenda pale nini? Ameenda pale Luo Nyanza akainua mkono wa Gladys Wanga akaambia baada ya mimi ni wewe. This is rubbish. Hamwezi kutuambia mambo kama hiyo.
Sisi tunajua baada ya Ruto ni nani tunapeleka. Na kama we as Luo Nyanza tumeendorse Gachagua, no, sorry. We as Luo Nyanza kama tumeendorse, how do you call him? John Mbadi Nyang. That's the person that tutatamweka pale. Hatuwezi kuwa tunadanganywa, tunazingirwa na hawa vijana wadogo dogo hapa wanatudanganya hapa na mambo ya kuna hapa ati Ruto ameenda ametembea kila mahali ati amesija sija amesema hivi. Hata Western mimi sijaiona mahali ameambia Mudavadi ama Wetangula ati baada ya mimi ni wewe. Hii kitu ni wewe mwenyewe kwanza unakaa chini unaangalia kama makende yake imetosha unaweza simama. Anasema basi mimi kulingana na ile muda wote nimekaa kwa ground, mimi na feel niko na uzito wa kutoa. Mimi naweza kusimama kwa ratili nifanye nini? Nitoshe. Alafu unaingia ground. Lakini huwezi sema ati unakuwa endorsed. As much as endorsement itakuja later. Lakini number one, lazima wewe mwenyewe kwanza utoke useme basi na feel natosha kufanya nini? Kukuwa president. So mimi hiyo ndio niko nayo kwa sasa hii. Anybody that is coming here to the media anakuja kudanganya hapa, lazima tutakwambia ukweli. Na usikuja hapa kutudanganya. We know where we are going, we know where we've come from, and we know where we shall be heading to. Ni hayo tu.